Chochote ambacho mwanadamu anapanda atavuna mwenyewe. Shetani ni muongo, shetani ni muongo, na shetani ni mdanganyifu. Amewaimbia manyimbo, nyimbo ambazo ni za kuzimu. Ndio vijana wanakufa haraka na wanakufa katika maisha mafupi, maana mumeimbiwa nyimbo ya kwamba bora ni enjoy maisha mafupi ni sipo. Hiyo ni maagano na kuzimu ya kwamba bora tu muenjoy pesa nyingi, lakini maisha ni fupi. Maisha yenyu inakuwa fupi na inakuwa tu usipo, kwa sababu shetani amewadanganya. Ndiyo maana vijana wengi wanakufa wakiwa wadogo na wanakuwa na maisha mafupi. Ndio munakufa mkiwa mumeenjoy, ndio munaambiwa bora muenjoy. Sasa vijana wanaishi maisha ya kujienjoy. Pesa mnapewa na shetani ndio muenjoy, lakini mnasahau ya kwamba maisha mafupi. Mumeimbiwa bora ni enjoy, lakini maisha mafupi. Sasa ni kwamba shetani amempa pesa, bora uenjoy, lakini roho yako imenunuliwa. Utaenjoy kwa siku fupi, lakini utakufa, kwa sababu ni agano na kuzimu ya kwamba wewe utaenjoy, lakini siku zako zitakuwa fupi. Vijana wanakufa kwa maisha mafupi, maana wamefanya agano na kuzimu na hizo nyimbo za kishetani. Sasa mnaenjoy pesa za shetani, wengine wanaingia kwa kishetani. Bora unaenjoy, lakini maisha ni fupi. Itakufaidi na nini kuenjoy maisha kwa miaka 5? Baada ya hiyo kifo. Kuenjoy maisha fupi, maisha kidogo ni ya kazi gani? Tunataka kuishi maisha mrefu, lakini shetani amewaambia muishi maisha kidogo, bora tu muenjoy. Sasa mkipewa pesa ya shetani munaenjoy, lakini nanyi munakufa mapema. Ndio ya kwamba unaona siku ya leo tunazika watoto baada ya kuzika wazazi. Watoto ndio wanakufa, vijana ndio wanakufa, maana wamejienjoy na dunia, wamejiuza katika madawa za kulevya, wamejiuza katika usherati na ukahaba, kwa sababu wameifanya agano na kuzimu ya kwamba bora waenjoy, wawe na pesa, lakini wawe maisha mafupi. Maandiko inasema, kwani hamjui? Kumbukeni Mungu katika wakati wa ujana wenu, kabla siku za uovu hazijaja. Ya kwamba enyi vijana mkumbuke Mungu wakati wa ujana wenu, kabla siku za uovu hazijakuja. Lakini nyimbo mnazoimba hazina kumkumbuka Mungu, bali mnasema bora muenjoy maisha mafupi tu ni zipo. Sasa maandiko inasema baada ya kifo ni hukumu. Ndio utakufa na ndio utaenjoy, lakini kuna hukumu. Maandiko inasema, enyi vijana, fanyeni vile mnataka, muishi vile mnataka, lakini mkumbuke baada ya hayo Mungu atamleta katika hukumu. Ni wakati wa kuamka, msije mkadanganyika. Chochote kile mwanadamu anapanda lazima atavuna. Ishini maisha ya kumwogopa Mungu. Acha kudanganywa na shetani na mali na mambo ya dunia, raha ambazo ni za muda mfupi. Baada ya hapo kuna hukumu na kuna moto ya milele na milele. Ni afadhali kuishi maisha ambayo inampendeza Mungu kuliko maisha ya raha, maisha fupi na baadaye uende motoni. Haleluya! Wacha tukumbukeni Mungu wakati wa ujana wetu. Wacha tumtukuze Mungu Wekeni Mungu mbele juu ya maisha yenu, na musije mukadanganywa na mali ya dunia, maana dunia na mambo yote itakuja kupita, na yote ni ubatili.